Hello Daktari Edo.
Vipi ndugu yangu, unaitwa nani?
Salama sana. Kwa majina naitwa Martin.
Martin, yes. Karibu katika Hali Ilivyo Clinic.
Asante sana.
Ndio. Shida iko wapi Martin?
Shida ni hapa daktari. Mimi niko na bibi na mtoto mmoja.
Okay.
Lakini wakati nilioa,
Ndio.
hii mambo unapatana na msichana kwa muda mfupi alafu mnaanza mnaoana bila kumjua vizuri. Sasa baada ya muda mfupi tukakaa miaka miwili tukapata mtoto mmoja.
Okay.
Tukakuja town.
Okay.
Sasa unaelewa maisha town ni kawaida, maisha ya mkiwa wawili kwa nyumba ni kusaidiana daktari.
Kweli?
Lakini sasa nilikuja nikagundua huyu bibi yangu ana watoto wawili nje na hajai niambia kwao nyumbani.
Oh, ana watoto wawili nje tayari?
Kwao nyumbani, but hakuwahi niambia.
Hebu ngoja. Ngoja. Ngoja, hebu nikuulize.
Yes.
Uliwahi enda kwao nyumbani?
Sikuwahi enda kwao nyumbani.
Haujawahi enda kwao nyumbani?
Ndio daktari, tulipata tu hapa, tulipata Nairobi.
Mlikutana hapa Nairobi?
Yeah, daktari.
Mapenzi yakanoga ukamuoa.
Ndio daktari.
Mumepata mtoto?
Tumepata mtoto mmoja ana mwaka moja na nusu.
1.5 months.
Yes.
Na hii wakati yote mkiwa pamoja hakuwahi kukwambia kuwa ako na mtoto nyumbani, watoto wawili?
Hakuwahi niambia ako na watoto wawili. Lakini sasa hivi majuzi dadake mwenyewe alinipigia simu.
Oh. Ndio.
Dadake.
Ndio.
Okay.
Akaniambia, wewe ulioa bibi ya wenyewe.
Ulioa bibi ya wenyewe.
Ndio.
My goodness.
My goodness.
Sasa kando na kwamba ana watoto wawili, sasa dadake anakuambia kwamba ulishaoa bibi ya wenyewe kabisa.
Ndio daktari.
Huyu bwanake bado yuko kabisa?
Huyu kijana yuko Nairobi hata pia, lakini mimi nilitoka Nairobi.
Ndio.
Nikafanya kazi Nyeri.
So bibi yako yuko wapi?
Bibi yangu tuko naye huko Nyeri, lakini ametoka kwa sasa ameenda kazi.
Okay.
Mimi ameniacha kwa nyumba, lakini sasa ile kazi anafanya, bibi yangu akipata kazi, akipata mshahara wake kwa nyumba, inafaa hata kununua chumvi peke yake kwa nyumba daktari.
Chochote kile akinunue.
Chochote hanunui chochote, mimi nafanya kila kitu kwa nyumba.
Ndio.
Lakini pesa zake kumbe akipata anatuma nyumbani kwao
Anatuma nyumbani kwa ajili ya watoto wake wale wawili.
Kwa ajili ya watoto wake wawili.
Na huyu bwanake wa kitambo yuko Nairobi.
Bwanake wa kitambo yuko Nairobi.
Umemzungumzia?
Nimejaribu kumzungumzia daktari, nimemwambia maisha yatakuwa pata tusaidiane.
Ndio.
Mpaka nasikia ana Yes.
Hebu ngoja. Hebu ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Yes.
Umepigia bwanake wa kitambo simu?
Bwanake sijaiongea naye.
Haujawahi ongea naye?
Sijaiongea naye wala sijaimuona. Ndio.
Na wakati ulipoambia bibi yako kuwa ushajua kuwa ako na watoto wawili na bwana, alisemaje ama ilikuwaje?
Alikataa katakata kwa watoto si wake. Watoto ni wa dada yake.
Aliwakana kabisa?
Wewe ushawahi kwenda kwao?
Sijaienda kwao mimi daktari.
Haujawahi enda kwao? Wow.
Wow. Kwa hivyo amesema hana watoto wengine.
Basi. Watoto si
Ndio daktari.
Na pesa zake basi zinakwenda wapi?
Pesa zake anatuma kwao. Mpaka nasikia hadi leo amenunua ng'ombe kwao. Anapanga hata kutoroka kwende atafanya biashara, afungue biashara kwao.
Anapanga kukutoroka kabisa?
Aenda afungue biashara kwao.
Sasa akitoroka, Anapanga kutoroka na mtoto wako?
No. Anapanga kutoroka na mtoto wangu, lakini sasa nilishaambiwa kuna neighbor tunakaa naye.
Ndio.
Aliniambia kila kitu kwa vile vile amepanga.
Ndio.
Mpaka siku naogopa kwenda kazi, naona anabeba vitu kwa nyumba atoroke nazo, unaona.
Kwao ni wapi?
Kwao ni Kakamega.
Ni Mluya, mtoto wa Kiluya.
Ndio daktari.
Wasichana wa Kiluya hawana hii mambo.
Wastaarabu, wastaarabu. Kabisa.
Hawana hii mambo kabisa.
Huyu anachafua tu jina la Waluya kabisa.
Waluya kabisa.
Maanake wasichana wa Kiluya ndo wastaarabu zaidi.
Kwanza kabisa kitu najua, wasichana wa Kiluya cannot deny their children.
Kabisa.
Nambari moja.
Ndio.
Haezi kataa
watoto wake kabisa.
Mimi nimekutana na wasichana Waluya wengi, marafiki wangu.
Hata mimi pia kabisa.
Unanipata?
Na ni wasichana wastaarabu ajabu, waungwana.
Wangwana, wangwana.
Yaani ni wife material kabisa. Wacha.
Wazuri sana.
Ai, na huyu ni wa wapi? Waluya wa wapi?
Ama labda amekudanganya tu kwamba
Dadake uko na hakika kudanganya?
Dadake aliniambia kuwa ni Kakamega nyumbani. Mpaka sasa imefika mahali daktari, hata kusoma katiba kwa nyumba daktari ni vita.
Ngumu kwa sababu
Unaona?
Ni vita.
Anakwambia wakati wangu na wako umeisha.
Ndio.
Unaona? Ukimuuliza ni kwa nini?
anakuambia hivyo kabisa,
Ndio daktari.
na anataka kuchukua huyu mtoto wake atoroke naye.
Hivyo ndio anapanga daktari. Mimi sasa nimeamua, nimeshinda nitafanya aje juu nimevumilia, nimechoka yenyewe daktari.
Hey.
Nimechoka. Unaona?
Sasa hii issue yako ni ngumu kidogo.
Gani hii? Hii inataka wazee kabisa.
Hii ni ngumu.
Hii inataka familia.
Ndio.
Hii inataka familia kwa sababu hii you can't handle alone.
Ndio.
Kwa sababu mwanamke mwenye anaweza kukwambia kwa macho yako wakati wako umekwisha.
So ndio. Hebu nikuulize, dadake ushawahi kukutana naye?
Unanipata? Na
Dadake sasa kutana naye Nairobi.
Mshakutana?
Tukakutana dada yake tukaongea. Hata akakuja mpaka
Na ukajua kwamba kweli huyo ni dadake?
nikajua hadi kweli dada yake, mpaka hadi nikaongea na mamake mzazi.
mamake mzazi umeongelesha?
Mamake umewahi kukutana naye?
Niko mpaka na mamake mzazi, tuliongea na mamake.
Ah,
Wachana na namba, uko naye, ushakutana naye mamake mzazi?
Mamake mzazi sijaikutana naye, but nishaongea naye kwa simu.
basi makosa kubwa iko pande yako. There's very little commitment on your side.
Makosa kubwa, yeah.
There's very little commitment kutoka pande yako.
Yes, yes. Yes. Kabisa.
Hakuna, hauna uhusiano kabisa na familia yake.
Na familia yao. Ye, ndo shida hiyo.
Hauna uhusiano kabisa, na ndio kwa sababu ya hiyo mimi kitu naweza kukwambia, hii vita toa kwa mkono ya mama ni bibi yako kabisa, ipeleke kwao nyumbani.
Ndo shida hiyo. Ndio. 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 Ndio.
Huko na nambari ya mama, funga virago na marafiki wako wawili watatu, mtoke muende kwa kina mama kabisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwanza uhakikishe kuwepo kwa hao watoto wawili, unanipata?
Yes. Yes.
Na pia kuanze na uhusiano pale, na umuulize bibi yako kama kweli angependa kuishi nawe ama mambo yake anataka kufanya hizi za kupata watoto na kutoka na kutumia watu vibaya.
Yes. Yes. Kabisa.
That would be the only thing. But as we stand, hauna uhusiano wowote, hauna ukaribu wowote na wale jamii yao.
Yes. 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 Hata mimi.
Hauwezi kuwa umeishi nao miaka mingapi, miaka na miaka, na hujakutana nao, haujawaona, hauwajui, haujui familia yao, hujui kwao.
Yes. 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 Yes.
Hata akitoka saizi naende, hakuna pali na hakuna mtu
Ndio. Utamfuata. Utamfuata wapi?
hebu nichukulie simu 4 5 kutoka kwa Waluya, kutoka Kakamega, Bungoma, tupate kujua tu situation kama hii ingekuwa namna gani.
Milele FM, hello. Hello.
Aleki, habari ya asubuhi.
Sema. Mzuri sana ndugu yangu.
Mimi Mluya,
Ndio.
naitwa Edi, niko Mlolongo.
Ndio.
Wasichana wa Luya ni wabaya zaidi. Pia mimi kuna mwenye alinidanganya same same thing.
Are you serious?
Nisitetea wasichana wa Luya, mimi Mluya na niko na experience
Wasichana Waluya ni wabaya.
zaidi. Wasichana, mimi Mluya
Edwin nawe wako alikufanya nini?
alinidanganya ana mtoto na kuna mtoto mkubwa na alileta hadi kwa nyumba kama tumama.
Alimleta paka kwa nyumba
Ya after amenidanganya nikimpata hana mtoto, hajaizaa, hajaifanya anything. Finally paka akaniibia vitu kwa nyumba na akaenda.
msichana Mluya.
Msichana Mluya wa Kakamega sehemu Kakamega.
Hapa hawa ni Waluya wa wapi?
No, I don't really think so.
No, I refuse.
I really refuse.
I also refuse.
No, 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 no. I cannot contemplate, believe or punctuate such a situation.
No. No.
Atimetoka kwa wasichana wangu Waluya.
No, I refuse. Kina Nanjara.
Nafula.
Nafula.
Ayonjo.
No, I refuse.
Nekesa.
Nekesa.
No, I don't think so.
These, no, no, no.
Hebu chukua simu mbili tatu.
No, no.
Now this must...
Hello?
Lakini Mwakideu.
Sema.
Vipi?
Vipi Jalas?
Poa sana.
Aisee, ni Mano original wa Jordan na Masanda, Bungoma County.
Ndio.
Habari ya Bungoma County.
Bungoma tuko poa.
Wanawake Waluya wanawekewa ama hii ni tabia ya ukweli?
Wanawake Waluya ni watu wazuri sana.
Kabisa.
Wanasema tu ukweli. Sasa huyo jamaa hata anadanganya tu. Hizo ni chocha.
Ni chocha.
Hizo ni chocha tu.
So afanye vipi?
Afanye vipi?
Akae ahusishe familia yake.
Familia, eh?
Yeah, familia wahusika katika hiyo swala, then wajue venye wanaweza suluhisha.
Okay.
That's the way to go. Milele FM, hello?
Ale jina Magdeo.
Alekina Mwakideu wako sawa.
Mimi ni Dominic Omari kutoka Kakamega.
Ndio, Kakamega kwenyewe, eh?
Kwenyewe kabisa. Mimi nasema wasichana walio ni wako sawa, sababu mimi wakati nilipata msichana Mluya, wakati tulioana aliniambia kila kitu, akaniambia mimi niko na mtoto na nikakubali.
Na alikwambia from the word go niko na mtoto.
Okay.
Ndio hiyo sasa,
Kama utanipenda utanipenda na mtoto wangu.
ndio hiyo.
So huyu afanye nini? Huyu afanye nini?
Huyo kitu yenye mimi naona aendange kisa nyingi na kwa kina bibi. Sasa aende asikisane na wakina bibi, wakatae kumdanganya wewe nini na nini.
Okay.
Okay.
Asante sana kwa ujumbe wako. Nafikiri hakuna la ziada.
Chukule simu ya mwisho na kuomba tu.
Oh, okay. Hello.
Hala Masea.
Nilikuwa nataka kusikia sauti ya mwanamke. Habari ya asubuhi mama.
Ni mzuri kukaa.
Mbola.
Amanai sana kukanende Butere.
Butere unajua ni ndani ndani yake. Hii ni ukweli mambo wasichana Waluya wamekuja mbaya namna hiyo.
Abahana balia baliwa balai khale lakini sasa notawe. Saa hizi wameharibika.
Wameharibika.
Wamekaa na ujanja mwingi.
Wewe unajua wewe ni msichana Mluya kabisa.
Endo muluya mana sisi kalolanga katsirira Butere wefu hano.
Ndio nakuuliza hii ukora yote mumetoa wapi?
Sasa si unasikia siku hizi wamama ni digital, wanaenda kufanya kazi sasa pesa inawabeba juu.
Okay.
Sasa unajua anapopata mfuko wake umejaa, naona sasa anatoshana na mwanaume, anaweza kujimaintain mwenyewe. Sasa unashindwa shida ni nini?
Wa?
Lakini sasa umemshauri huyo ndugu vizuri,
Aende kwa kina bibi.
aende kwa kina bibi, awe na ushirikiano mzuri pamoja na familia. Labda huyo mwanamke anajiona yuko peke yake, akimwambia hebu tuende nyumbani anakataa.
Ni sawa.
Bas, asante sana.
Asante.
You know, mkweo mpaka nikafikiria tu peke yangu, nikasema kama mwanamke hataki kukupeleka kwao. Do you know anaweza kukuintroduce pia kwa sister ambaye si sister? Maana hajataka kukupeleka kwao.
Hiyo imefanyika mara mingi.
Yes.
Tumekuwa hapa ndani hapa.
I even doubt whether labda anaweza kuwa si dadake, maanake hujaenda kwao.
Kama huyu ni dadake wa ukweli. Hujaenda kwao, haujui watu wao.
Kama hujaenda kwao, how can you confirm?
You can't confirm.
Yes.
Hebu niongeze, hebu nani huyu kijana anaitwa nani?
Hata nimesahau jina lake. Nimesahau jina lake.
Wewe nenda kwa kina bibi uanze uhusiano nao.
Ndio. Ndio.
Otherwise utapata tabu sana.
Na kwa vijana wote ambao wanataka kuanza uhusiano, nenda katembelee familia.
Na sana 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 hapa Nairobi.
Uwaone jamani.
Do not commit yourself.
Yes.
Usijiingize ndani ukajiingize ametoka wapi.
Na hujui mtu ametoka wapi?
Mimi naweza kukwambia unapojua mwanamke, mjue 1 week, 2 weeks, on the third week, first month, muulize mam, Nekesa, tayari najua na kujua wewe uko na ndugu yako, dada yako wote hapa Nairobi pale tuko.
Yes. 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 Ndio. Ndio.
Ati wako wapi?
Ndio.
Waite nyumbani tuwajue.
Mjuane. Ndio.
Hiyo wiki ingine basi tuende kwa kina ndugu zako hapa Nairobi kwanza.
Ushago. Nairobi kwanza ndio.
Wanakoishi, nunueni hata mkate, sukari mbili, mchele, uende kwa kina kwao.
Ndio. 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 Kwao.
Kama tu investigation yako ya DCI kinoti polepole kujaribu kumjua.
Ndio.
Sasa wewe unajuana, hujui mtu saa ingiza mimba. Ehe.
Hata hujui kwao ni vipi, inaweza kuwa ni familia ya kichawi, familia ya kiwizi.
Hata hujui kwao. Toka tu. Ni toka tu. Toka tu uende kwao.
Yes.
Ndio pia ujue una
Mimba ni commitment, my friend. Sasa mtoto yuko 1 year and a half.
Na hujui kwa kina mama, yeye mwenyewe ndiye anataka kuroka, achanunua ng'ombe kwao, ndio yeye anataka kwanza kukamua maziwa, alafu ndio hali ilivyo.